Hata wale tubanie wale, ulitumwa na nani? Kama umetumwa na Young Africans watasema sisi tumetumwa na Young Africans. Kama umetumwa na Tefa watasema tumetumwa na Tefa. Kama umetumwa na DRFA watasema tumetumwa na DRFA. Kama umetumwa na TFF watasema tumetumwa na TFF. Hata wanawaachaje wale, tunaambiwa unafanyika uchunguzi. Hapa pana uchunguzi na kudanganyana. Watu wamekula hasara. Tiketi tunazo zinavunda mifukoni. Sawa, na mpaka leo hatujasikia tamko lolote kwamba tiketi hizi malipo yetu yanalipwaje. Wakina mama wale hasa vyakula vyao vimemwagwa, hakuna watu wanakwenda kula vyakula kwa sababu ya uhunzi wa watu fulani. Sawa, wao Mungu amewajalia, wampata riziki, wana mapesa, wanashindwa kuwaangalia wengine. Hii ni hatari.
Lakini mzee Malinyi, Jumamosi tarehe 8 wanasema ulikula nyoya. Ulikula nyoya Jumapili wakakufuata pale pale Bunju waje kucheza na wewe. Wanasema ukajificha pia.
Angekuja saa 10. Angekuja saa 10. Angekuja saa 10 au angekuja ile saa 12 asubuhi au saa 1. Mazoezi si asubuhi, eh? Mazoezi asubuhi na jioni. Wewe unakuja saa 6.
Wao wanasema hapo tayari kipigo kokote pale.
Nasema hivi wangekuja asubuhi. Alafu basi limekuja na watu watatu. Alafu ukitaka kuangalia kila siku wanakuambia hii taasisi ina mambo ya kihuni huni mengi sana. Sawa, eh? Mara wapeleke wahuni kiwanjani. Sawa sawa, wanazuia milango. Mara msemaji atukane watu. Mara itukane TFF wafungiwe. Mara mtu mwingine wanapiga watu. Taasisi hiyo hiyo. Sasa mimi cha kumshauri Engineer Hersi akiwa kama rais wa Yanga, akae chini na watu wake, awape elimu, asiingie kwenye makundi yale kihuni huni. Ila tusikitisha msomi kama yule kwenda kuungana na wahuni kwenda kufanya vitendo vya kihuni kama vile. Inatusikitisha. Tena ndio tusikitisha na kuwatia hasara wa Tanzania wenzake. Sawa? Wale wakina mama, hata wale wakina mama ndicho kinachotuuma sana. Kuna watu wengine walikwenda kukopa mikopo. Wanajua wanakwenda kupika ile vyakula asubuhi, kesho yako watalipa. Lakini leo wanadaiwa, huenda pengine vitakamatwa vitu vyao majumbani huko. Inauma. Wao wanatembea kwenye magari makubwa na viyoyozi na mishahara wanakula. Huyu meneja wa uwanja huyu, tunataka kwanza hii dabi iondoke na huyu. Huyu ndio tunayolia naye sisi huyu. Tunamuomba waziri, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo wamtimue kazi mara moja huyu. Kwa sababu analipa mishahara kwa kodi za wale. Wale mpata hasara watalipaje kodi? Wale watalipaje kodi? Yeye hakuliona hilo. Akafanya maneno ya kiuni, mambo ya kiuni huni. Baada ya Simba kuondoka, akaja pale akazima taa. Sawa? Baadaye.